Singida, Singapore, nje ya uwanja wa Liti tayari wananchi wakiwa wamesogea, na hapa tunaye Frank Yanga. Ukimuona Frank Yanga tu mwamba huyu hapa, basi ujue jambo limeisha.
Mwamba huyo hapa. Limeisha.
Tuhakikishie leo wananchi wanatokaje leo?
Tulikoishia msimu uliopita ndo tunakoanzia, kwa sababu nia yetu ni kukomba vikombe vyote, yaani kama kukomba mboga, ugali, wengine wakose.
Ndio.
Hilo tumelifanya na linawezekana, kwa sababu tulianza na ngao ya jamii shehe wangu, tukamtandika mtani.
Na hilo linawezekana Frank? Ndio. Ndio.
Tumetoka kwenye ngao ya jamii tumekuja kwenye ligi, tayari mtani chali ziko hizi mbili.
Ndio. Ndio.
Sasa tumebakiza kitu hiki kimoja, turudie ya msimu uliopita. Maana yake kwamba tukimaliza kuchukua hii FA ambayo tuko hatua nusu finali sasa hivi, maana yake tunafanya ile 100%.
Ndio.
Mpaka sasa hivi tuna 99%, bado asilimia ndogo tu kwenda 100%.
Ndio.
Na unavyoona neno 100% maana yake ni kwamba wewe umepimwa. Mtazamaji wa Ayoma TV, wewe umepimwa, umekuta daktari anakuambia wewe una maradhi hata hii ili moja. Maana yake kwamba ni jambo ambalo linawezekana kwa Yanga hii, ni jambo ambalo linawezekana kwa wananchi. Kwa sababu gani? Nia tunayo, uwezo tunao na nguvu tunayo, kwa sababu ukiangalia timu yetu kwenye mashindano ya kimataifa tumefanya vizuri kweli kweli, mpaka Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, mama yetu, rais wa kwanza Tanzania, kutukabidhi ndege ambayo itatupeleka Algeria kwa ajili ya fainali. Maana yake kwamba kama rais kaelewa, wewe ni nani mtazamaji wa Ayoma TV usielewe?
Wewe ni nani mtazamaji wa Ayoma TV usielewe? Tunaona shavuni una namba 10, nambari 10, na huku kuna bendera ya kijani na manjano. Namba 10 kwanza, hii ni heshima kwa nyota yupi haswa?
Sio nyota, namba 10 huwa inavaliwa sana na wachezaji ma superstar.
Ndio.
Huwezi kuvaa namba 10 hivi hivi hujui bwana shehe wangu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Mimi nashangaa upande wa pili. Mimi nashangaa upande wa pili namba 10 wamempa mtu ambaye aya. Lakini yote tisa tutoke hapo.
Nani?
Hatutaki kumtaja.
Nani?
Nisemee tu kwamba namba 10 alishawahi kuivaa Messi.
Ndio. Ndio.
Messi sio mchezaji wa kawaida.
Ndio.
Sio mchezaji wa kiwango cha kumzungumzia, mchezaji wa dunia.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kumvaa jezi ambayo, kuvaa namba ambayo anavaa Aziz Ki, ubora wa hii namba 10 muulize Shabalala anajua.
Ndio.
Muulize Shabalala anajua ubora wa hii namba 10, anajua, atakwambia.
Ukimuona Aziz Ki ujue mtego.
Mtego huo.
Kwa hiyo nataka kutuambia hii namba 10 leo hii ni kwa ajili ya Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki ambaye kwa sasa hivi tangia aje, sasa hivi ni msimu wake wa pili.
Ndio.
Msimu wake huu wa pili, wa pili wa kwanza, wa pili.
Huu msimu wa kwanza.
Msimu wa kwanza tangia aje hakuna fulubeki wa kushoto, hakuna fulubeki wa kulia ambaye hajaonja ladha ya Aziz Ki. Kitakachomfanya
Unazungumzia Tobo au unazungumzia?
sio tobo na adhabu.
Ndio.
Adhabu. Kuja kuna tobo na adhabu.
Ndio.
Aziz Ki ukipanua miguu tu jua hivi, tayari umeshampa kiki tayari.
Lakini anayegawa adhabu tunamfahamu, yuko kwa mtani.
Nani anagawa nani?
Triple C.
Huo unachanganya kunde na maharage shehe wangu.
Mwamba.
Hivyo ni vitu vile tofauti japo kwa ni mboga. Umeelewa?
Ndio.
Mimi nataka nikwambie Aziz Ki, ubora wa Aziz Ki vimetofautiana.
Vyote ni mboga lakini ndio.
Ubora wa Aziz Ki muulize Aishi Manula.
Ndio.
Ubora wa Aziz Ki muulize Shabalala.
Ndio.
Ubora wa Aziz Ki muulize beki mmoja wa Kagera Sugar. Hawa watu watakwambia, si Ndwende yule, si nani yule.
Ndio. Ndio.
Hawa watu watakwambia kwamba ubora wa Aziz Ki ni ubora gani. Mimi nikwambie tu kitu kimoja kwamba ukitaka kujua ubora wa Aziz Ki leo tuangalie hapa. Wewe mwangalie yeye tu akipewa mali, akitaka kuondoka, akitaka kutoka vipi, anatoka vipi, muulize. Utajua kabisa kwamba huu mguu ni mguu wa dhahabu. Nisemee tu kwa sababu Aziz Ki ni mweusi ndio maana anacheza ligi ya Bongo. Lakini angekuwa ni mtu ambaye ana ngozi nyeupe, sasa hivi anachezea Spain kule, labda Barcelona au anacheza Manchester pale.
Neno lako kwa wananchi leo hii kuelekea kwenye mbungi ya leo?
Niwaambie tu mashabiki wa Yanga waingie mapema.
Ndio.
Hakuna msemo wetu ni ule ule. Hatuachi kitu msimu huu.
Amuachi kitu.
Hatuachi kitu msimu huu. Viongozi wamepambana, wachezaji tumeona na sisi mashabiki tumeona. Of course tunataka tufanye hii level ya vikombe vyote viwe ni mali ya Yanga Afrika. Na tumeamua kulitengeneza kabati kabisa kwa ajili ya hivi vikombe. Maana yake kwamba kabati la kwanza la Jangwani pale limeshajaa. Bado kabati jingine tutatengeneza. Na vitajaa kwa sababu nguvu tunayo, nia tunayo na makocha pia tunao.
Mimi nakushukuru sana Frank Yanga, nikutakie maandalizi mema ya burudani ya leo hii na kutakia kila la heri.
Tukutane Tanga finali.
Tukutane Tanga.
Finali.
Hivi wananchi kufika fainali ni ishara ya kwamba
Kama kombe la kafu tumefika finali, ili kombe gani tusifike finali?
Kwa hiyo ilishaondoka.
Ah, hii mapema mno, mapema mno.
Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda, hiyo imeenda.
Bwana, tulikuwa nayo Frank Yanga leo hii akiwa anaenda kupata burudani safi kabisa ya soka ndani ya dimba la Liti hapa.